Mpaka miaka hii kuna watu wanapiga wake zao, ujue miaka hii. Na ninajua unampiga mke wako kwa sababu moja tu, sio kwa sababu anakosea. Tuseme tu kweli, unampiga kwa kuwa hana hela. Nimeeleweka? Mama, ukiona mume wako anakuchapa makofi anakupiga, sio kwa sababu mume wako ni kitu, kuna kitu kingine. Tafuta hela akuheshimu. Hakuna mwanaume anayeweza kupiga mwanamke mwenye hela. Unaanzaje kupiga CRDB? Unaanzaje? Unaipigaje benki Maendeleo? Unapigaje benki ya Posta? Uliwahi kuona watu wanafanya fujo pale benki? Kwa sababu pale pana hela. Hata kupokea simu mule ndani unaogopa. Mtu akipigwa iko benki. Kwa sababu sio mahali pa kufanya fujo. Mama, tafuta hela mume wako akuheshimu. Yaani ukiona mume wako anakupiga piga, amekuona huna kwa kwenda. Na ndio maana hata wewe ukipigwa unarudi tena hapo unasema, ndoa uvumilivu. Hamna cha uvumilivu, huna kwa kwenda. Ndio maana unavumilia na mangumi hayo, unavumilia na mateso hayo. Mama mwenye hela hawezi kuvumilia kupigwa. Kidole tu chenyewe hawezi kulala hapo ndani. Kidole tu kusema makaranga, hey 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 hey. Unanitishia? Unanitishia? Kwa sababu unamtishiaje mama? Amejenga nyumba hapo, amepangisha watu, amefungwa miradi, ana biashara zake, ana maduka, ana fedha. Pochi yake ukifungua namna hii paka unapigwa na radi. Pochi yake akifungwa tu namna hiyo, mabunda ya Msimbazi. Unaanzaje hata kumnyosha? Ndio maana mama akiwa na hela, hata mkiamka asubuhi mnajadiliana nani akapike chai. Kwa sababu huwezi kuisumbua. Unaisumbuaje benki? Unaisumbuaje benki? Mama na hela, mama mwenye hela, mnaamka asubuhi, ukitangulia kuinua kichwa unamtupia jicho, hela hazijaamka bado. Lakini kama una hela utaamushwa, hata kama ulikuwa kwenye usingizi mzito, unakoroma, kumekucha, nifanye hivi, nifanye. Mwanamke mwenye hela hasukumwi. Anaulizwa, baby, umeamkaje leo? Unaweza kuamka kwenda kutengeneza chai au niende? Yaani leo kwa kweli sisikii nani. Usijali, usijali, usijali. Kwa sababu benki hii haisumbuliwi. Haisumbuliwi hili. Huyu mama na hela. Wamama mlio na hela hapa, mnanikubalia 100% kwamba yani nikute Baba Isaya, yani eti ngumi Baba Isaya mimi. Kiburi ulicho nacho ni kwa sababu ya hela. Hawezi kukupiga. Wamama tafuta hela. Tunaelewana? Ndio, kwa sababu mama kija akiwa na uwezo, labda ni mbunge, labda si waziri, labda mkuu wa mkoa, labda sijui nani, fanya biashara mkubwa hapa Arusha, anaenda kufunga mizigo China, wapi? Kamuulize kama aliwahi kupigwa hata kofi. Mke wake, mume wake wanaheshimiana. Dharau zingine mnajidharaulisha. Yaani hata pesa ya kiberiti naomba, pesa ya sabuni na kufua naomba, naomba. Yaani mume wako kila wakati unazunguka naye, akitoka nje umetoka naye. Mpaka na wewe unanifuata nini? Nani mboga ya mboga. Yaani wewe ni kila kitu naomba. Jishughulishe. Wakati mwingine mfanyie nani kabisa, unamwambia unaondoka na gari, ina mafuta. Naona kama ina. Hey, nisika kuzimikia njiani, kaweke haya laki. Alafu sema atoke kule akupige kofi. Wanapiga kofi laki. Kwa hiyo mpaka miaka hii kuna wanaume wanaopiga wake zao. Unamuonea mama wa watu kwa sababu hana hela. Ndio maana unamnyanyasa, ndio maana unampiga, ndio maana unamtukana mitusi ya hovyo hovyo, kwa sababu umemzalisha vitoto asubuhi na jioni, ameshakuwa skrepa, unajua hawezi kwenda kokote, ndio maana unamnyanyasa. Akitaka kufanya biashara unamzuia. Unataka kwanza umalaya, unataka kwanza umalaya. Kwa hiyo wewe unapofanya biashara kule unafanya umalaya.
Kuna wanaume wana wivu wa ajabu.